Ya ndugu zangu waandishi wa habari, hii ni taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi inayohusiana na mwendelezo wa operesheni ambazo tunazifanya ndani ya mkoa wetu katika kukabiliana na kudhibiti vitendo mbalimbali vya uhalifu ili kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa shwari na tulivu. Ya kama mnavyofahamu kwamba kwa siku za nyuma kumekuwa na matukio ya hapa na pale ya vitendo mbalimbali vya kiuhalifu, na sisi kama jeshi la polisi ndio wenye wajibu na dhamana kuhakikisha kwamba usalama wa watu na mali zao unakuwepo na unaimarika kuwepo. Kwa hiyo katika kutekeleza jukumu hilo tumekuwa na operesheni mbalimbali katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo katika kipindi cha wiki moja ya kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu hadi tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 28 ambao ni watuhumiwa sugu wanaojihusisha na vitendo mbalimbali vya uhalifu. Na watuhumiwa hawa tuliowakamata ni wale ambao wanahusika na makosa ya kupatikana na dawa za kulevya, makosa ya kupatikana na pombe za kienyeji gongo, makosa ya kupatikana na mali zinazodhaniwa kuwa za wizi, lakini vile vile na makosa ya uvunjaji. Ni tuliowakamata ni kama ifuatavyo. Watuhumiwa wa makosa ya kupatikana na dawa za kulevya katika kipindi cha wiki moja tumekamata watuhumiwa 12 ambao wamepatikana na bangi. Hawa watuhumiwa 12 kwa makosa ya kupatikana na bangi tumewakamata katika maeneo mbalimbali na kwa nyakati tofauti ndani ya kipindi hicho cha wiki moja. Na bangi hizo tulizowakamata nazo ndo kama mnazoona hizi hapa. Hii ni bangi ambayo imesindikwa, imetengenezwa kitaalam sana na imesindikwa kama ambavyo inaonekana huku ni bangi, na hawa wahalifu wanaitengeneza na kuisindika au kuisaga na kuiweka katika mazingira haya. Maana imewekwa ndani ya nylon na kuzungushiwa solar tape. Kwa hiyo hii ni bangi, na mafurushi haya kama mnavyoona yote ni ya bangi hiyo ambayo tumewakamata nayo wahalifu hawa. Kwa jumla yako mafurushi karibu 30. Yote hii ni bangi ambayo tumekamata na hawa watuhumiwa 12. Haya yote mnayoyaona humo ni mafurushi ya bangi takriban yako 30 ambayo tumeyakamata katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Na bangi hii tulioikamata na hao wote tuliowakamata wanahusika na uuzaji. Maana wao sasa ndo wanasafirisha na kuuza huko kwa watumiaji hao wanaotumia, wanaojihusisha na vitendo hivyo vya uvutaji na utumiaji wa hizo bangi. Lakini sambamba na hiyo pia tumeweza kukamata mtuhumiwa mmoja akiwa na kete 180 za dawa za kulevya aina ya heroin ya kete 180, lakini naona hapo hawakuweza kuzidisplay kwa sababu zile tayari tumeshapeleka kwa mkemia kwa ajili ya uchunguzi. Na hawa watuhumiwa tuliowakamata 12 wa bangi, nafikiri orodha yake huyu atakuja kuwapatia, lakini kwa idadi ni hiyo. Ila mtuhumiwa huyu wa dawa za kulevya hizo heroin tuliomkamata anaitwa Faridi Nasiri Saidi mwenye miaka 24, ni mkazi wa Mpendae. Huyu alikamatwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 2 za usiku huko maeneo ya Mwera Masingini, baada ya jeshi la polisi kupata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba huyo bwana Faridi anajihusisha na biashara hiyo ya uuzaji wa madawa ya kulevya na kuweka mtego na kuweza kufanikiwa kukamata. Lakini sambamba na hilo, katika operesheni hiyo pia tumeweza kukamata watuhumiwa 9 wanaojihusisha na uuzaji na usambazaji wa pombe haramu aina ya gongo, na tumefanikiwa kukamata kiasi Cha lita 46 za pombe hiyo pamoja na mtambo. Kwa hiyo gongo hizi zote, hizi chupa mnazoona ni za gongo. Hizi zote hizi chupa hizi zote ni gongo hizi, na chupa moja hii zingine zina ujazo wa lita 1.5. Na katika operesheni hiyo, licha ya hii gongo mnayoiona hapa, lakini tumefanikiwa kukamata na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika kutengeneza pombe hiyo ya gongo, ikiwepo mitambo, ikiwemo yale materials, yale mapipa na kadhalika na kadhalika. Kama ambavyo mnaona, hii ni mojawapo ya mtambo unaotumiwa na hawa watengenezaji wa gongo, ambao baadaye wakishatengeneza nao wanaendelea kusambaza kwa watumiaji huko, na maisha yanaendelea katika biashara hiyo haramu ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo hawa watuhumiwa 9 ni wale ambao vinara na sugu katika biashara ya kuzalisha hii gongo, ambao nao tumewakamata na majina yao yapo, utaweza kuyapata. Lakini pia katika operesheni hiyo tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja anayejihusisha na biashara ya magendo ya mafuta haya ya diesel. Mtuhumiwa huyo alikamatwa katika hii bandari ya Malindi, hii bandari bubu huku. Haya madumu mnayoyaona yote haya yamejaa dieseli zenye ujazo lita, jumla ya lita tulizomkamata nazo ni 220 kwa madumu 11. Kila dumu lina lita 20 20. Kwa hiyo naye tumemkamata akijihusisha na usafirishaji wa hiyo diesel, na inawezekana ndo wanaoiba kwenye hizo meli zinazopaki huko baharini na baadaye kuja kusambaza huku mitaani. Kwa hiyo katika hiyo operation tumeweza kumkamata huyo mtuhumiwa sugu ambaye anajihusisha na vitendo hivyo vya kihalifu. Lakini pia sambamba na hilo, katika operation hiyo tumeweza kukamata watuhumiwa 6 ambao wanajihusisha na matukio ya uvunjaji na wizi katika maduka ya watu mbalimbali hapa mjini. Na watuhumiwa hao 6 tuliowakamata, kama ambavyo majina yao yanasomeka kwenye hiyo taarifa niliyowapatia, tuliwakamata ya siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu katika maeneo mbalimbali wakituhumiwa kutenda tukio la uvunjaji wa duka la Bwana Hamadi Hatibu Hamadi mwenye umri wa miaka 23. Huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Kisauni, na tukio hilo wamelitenda siku ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 9 za usiku, ambapo hao wahalifu 6 na kuna wengine bado tunaendelea kuwatafuta, walivunja duka hilo na kuiba vitu vya aina mbalimbali kama vile simu 53 za mkononi za aina tofauti, waliiba laptops 5 na laptop 3 waliiba, lakini pia waliiba tablets 5, battery za simu waliziiba nazo. Na baada ya tukio hili kuripotiwa polisi ya jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi lilianza operation na ufuatiliaji na kufanikiwa kupata mali zifuatazo. Katika laptop 3 zilizoibiwa tumeweza kupata laptop hizi 2. Kwa hiyo bado tunaendelea kutafuta hiyo nyingine. Lakini pia kwenye hizo simu nilizosema zilizoibiwa 55, mpaka sasa hivi tumeweza kupata simu 24 kati ya hizo 55. Zipo hizi za aina mbalimbali. Kati ya hizo tablets 5 zilizoibwa tumeweza kupata tablets 2 na tunaendelea na ufuatiliaji kutafuta hizo zingine. Lakini vile vile tumefanikiwa kupata battery hizo za simu, hizo battery takriban 134 kama ambavyo mnaziona. Na hivyo vitu vyote waliviiba kwenye hilo duka la huyo Bwana Hamadi Hatibu Hamadi. Na hawa watuhumiwa kama ambavyo inaonyesha kwenye taarifa hiyo, wa kwanza anaitwa Jaji Nyanda Runyaminge, huyu ana miaka 29, ni mkazi wa Kwahani. Lakini pia tunaye Daudi Nduro Magiro, huyu ana miaka 33, ni mkazi wa Bumbwisudi.
Abdalla Abdalla miaka 21, Mluguru, mkazi wa kwa Alimsha, na mwingine ni Mahira Shalumangwera, huyu miaka 34 na ni mkazi wa Mwanakwerekwe. Abdul Malik Mohamed miaka 25, huyu ni mkazi wa Mwanakwerekwe, na mwingine Ali Shabani Juma miaka 33 ni mkazi wa Meli 4. Sasa hawa ni wale vinara ambao wanajihusisha na matukio haya ya kuvunja na kuiba, na wapo wote wanashikiliwa katika kituo cha polisi.